Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Mpango huo ulijulikana kama zoezi la ghadhabu ya Mungu au zoezi Singe. Katika kiwango cha juu cha ufanisi, Mossad iliwachukua siku 60 tu kuangamiza kikundi chote cha kigaidi ambacho kilisambaa Syria, Jordan na Palestina. Yalikuwa ni mauaji ya siri chini ya kidoni ya Mossad. Katika zoezi hilo ambalo lililenga kulipiza kisasi kwa wote waliohusika kupanga mauaji hayo, wakiwepo baadhi ya wanachama wa kundi la PLO na Black September Organization, ambapo mauaji yalitekelezwa kwa siri na kundi la watu 15 waliogawanywa katika makundi matano. Vita ya Yom Kippur au Ramadhani War au vita ya Oktoba kama vinavyojulikana, vilipiganwa tangu tarehe 6 Oktoba hadi tarehe 26 Oktoba mwaka 1973, ambapo Umoja wa Mataifa ulilazimisha Israel kusimamisha vita, na hasa baada ya Israel kukizingira kikosi kikubwa cha tatu cha Misri. Mwanzoni Waarabu walionekana kushinda vita na kusababisha hasara kubwa kwa jeshi la Israel. Lakini upepo uligeuka ambapo Israel walikakamaa na kuwapiga, na kisha kupenya hadi ukingo wa magharibi mwa bahari ya Sham, yani walivuka mfereji wa Suez. Hata hivyo, idara ya usalama wa Israel ililaumiwa kwa kutokuwa makini, kwani walionywa mara kadhaa kuhusu kusudio la Waarabu la kuishambulia Israel. Vita vilianza kwa mashambulizi ya ghafla ya Misri na Syria siku ya sikukuu kubwa ya kidini ya Wayahudi, ambapo mataifa hayo mawili yaliishambulia Israel kwa nguvu na kuonekana kama watashinda vita. Katika saa 24 hadi 48 za kwanza, baada ya hapo hali iligeuka. Juma la pili la mapigano lilipotua, Syria ilikwisha sukuma kutoka miinuko ya Golan. Na kwa upande wa Misri hali haikuwa shwari. Vikosi vilisukumwa hadi kusini mwa Sinai. Na kisha kikosi cha Israel kikapenya kati ya vikosi viwili vya Misri na kuvuka mfereji wa Suez na kukizingira kikosi cha tatu cha Misri. Jeshi la Misri lililokuwa limevuka mfereji wa Suez likajigawa ukanda wa Gaza na kusini mwa ukingo wa mashariki mwa Suez. Likavunja ngome iliyojengwa iliyoigharimu Israel dola 500 za Kimarekani, ambayo ilipewa jina la Bar-Lev Line kwa heshima ya Jenerali Chaim Bar-Lev. Kuzingirwa kwa kikosi hicho kulipa nguvu Israel. Wakati wa mazungumzo yalikuwa kiini cha mkataba wa Camp David, Israel ilitaka kukiangamiza kikosi hicho, ambapo Misri iliwabidi wajisalimishe ili kuokoa maisha ya wanajeshi wake wapatao 20,000. Marekani ilitumia mwanya huo kuilazimisha Misri kufuta maombi ya msaada ilikuwa imeomba kutoka Russia na kuahidi kuisaidia. Mbinu hii ilipunguza ushawishi wa Russia kwa Misri katika eneo hilo, ambapo mambo yalihitimishwa kwa mkataba wa Camp David uliopatanisha Israel na Misri hadi leo. Baada ya kifo cha rais wa Misri Gamal Abdel Nasser, Anwar Sadat alichukua usukani. Huyu Sadat ndiye ambaye mwaka 1972 Alitangaza kuwa ameamua kuingia vitani na Israel na kwamba ameandaa wanajeshi milioni 1 ambao wako tayari kujitoa muhanga ili kukomboa maeneo ya Sinai. Kwa kauli hiyo ya ujasiri au kishujaa, mwishoni mwa mwaka 1972 alinunua zana nzito za kivita kutoka Russia. Zana hizo zilikuwa ndege za kivita aina ya MiG-21, makombora ya kutungulia ndege ya SA-2, SA-3, SA-6 na SA-7, pamoja na vifaru aina ya T-55 na T-62. Lakini pia silaha za kulipulia vifaru RPG-7 na makombora ya vifaru ya AT-3. Sadati akiipa jina la zoezi Badri, yani Badri ni neno lenye maana ya mwezi mpevu. Akilinganisha na vita vya Badri ambavyo Waislamu waliwashinda Wakuraishi wa Maka, akikusudia kurudisha heshima ya Waarabu waliopoteza katika vita ya mwaka 1967. Habari za kijasusi zilifikia Israel kuwa Misri ilipanga kuivamia Israel, lakini isingefanya vile bila kupokea ndege za MiG-23 na makombora ya Scud ambayo yangetumika kuibomoa miji ya Israel. Taarifa hiyo iliifanya Israel isiwe makini na kudhani vita visingetokea katika muda mfupi. Mikakati ya vita iliyofanywa na Sadat na mwenzie Asad wa Syria ilikuwa kuivamia Israel siku ya sikukuu ya Yom Kippur, siku ya mapumziko. Siku ambayo hakuna kuwasha mioto wala kuendesha vyombo vya moto. Yaani kulikuwa na unyamavu. Hali hiyo iliwasaidia Israel kwa sababu moja kuu. Walipovamiwa ghafla, iliwawia rahisi kutumia barabara zilizokuwa shwari. Kujipanga haraka kwa kusanya kirahisi askari wa akiba waliokuwa kwenye masinagogi wakisali. Haikuishia hapo. Misri walitumia mbinu nyingine ya kuwapa likizo askari wa akiba takriban askari 20,000. Kwenda mapumzikoni na wengine kwenda hija kama ambavyo NASA alikuwa akifanya. Usiku wa tarehe 25 Septemba, Mfalme Hussein wa Jordan aliruka kwa ndege kwa siri hadi Tel Aviv kumwonya waziri mkuu wa Israel Bwana Golda Meir juu ya shambulio lililopangwa dhidi yake. Onyo ambalo hata hivyo Israel walilipuuza. Mwezi huo Israel ilipata maonyo 11 kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Hata hivyo maonyo hayo mkuu wa Mossad Zvi Zamir aliyapuuza. Lakini Golda Meir, Moshe Dayan na Jenerali David Elazar walikutana saa 2:05 za asubuhi. Siku hiyo ya Yom Kippur saa 6 kabla ya shambulio. Golda Meir alikataa kuanzisha shambulio akihofia kutopata msaada wowote kutoka ng'ambo. Wakati huo nchi za Ulaya zilikwisha acha kuisaidia Israeli silaha. Mara tu Golda Meir alipotoa uamuzi, alipokea ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Henry Kissinger kuwa Israel isishambulie bali iwe na subira kwanza. Vita hiyo ambayo kwa sehemu kubwa Israel ilielemewa na kupata hasara kubwa. Mathalan katika saa 27 ya kwanza Israel ilipoteza ndege 30 na vifaru 300. Huku jeshi hilo la Misri likiwa limesonga kilomita 5 mbele kwenye jangwa la Sinai. Kutokana na hali hiyo ya mzizimo, Israel ilibidi ibadili mbinu za kivita. Na isitoshe makombora ya ulinzi ya anga ya Sam yaliwazidi nguvu. Wakaamua kutumia jeshi la miguu. Kikosi hicho kilifaulu kwa sehemu kubwa hadi kufanikiwa kupenya kwenye safu yalikuwekwa makombora hayo na kuyaharibu, na hivyo kudhoofisha mfumo wa kujikinga wa Misri. Baada ya kudhoofisha mfumo huo wa ulinzi ndipo jeshi la anga la Israel likazidisha mashambulizi. Siku iliyofuata tarehe 15 Oktoba, Israel ilianzisha zoezi liitwalo Abirei Lev, yani hujulikana pia kama zoezi la mashujaa.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbu vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.